Hakijahifadhiwa na kutu. Ukikiweka pahala kweupeni usiku, kikipata umande itakuwa ni sababu ya kufanya kutu, rusting. Kwa hiyo tunajua kwamba pahala penye unyevu pakawa na oxygen, chuma ambacho hakikuhifadhiwa kinapata kutu. Hiyo ndo kanuni. Au tutawasha moto, lakini unajua moto unawaka pahala kwenye fuel au nishati, bao, karatasi, lakini haswa pakiwa patapatikana moto kwenye oxygen. Kwa hiyo oxygen ina support combustion, na hicho kitu chenye tabia ya kuwaka kitaungua. Kwa hiyo vitu vinakwenda kwa kadari kama Mungu alivyojalia. Kwa hiyo na moyo wa mu'min ulioshiba imani huwa unaepukana mbali na tabia ya woga. Madamu mtu ana imani, woga hauna nafasi. Lakini kwa sababu hawa ni washirikina, Mungu hawamtambui, imani hamna, hili jambo linakuwa linafuata kadari. Wao ni rahisi kuingia woga kuliko nyinyi. Mtu muumini anapigana, anajua ninapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananiona na ananichunguza ikhlasi yangu, kwa hiyo nisije nikaharibu kwenye imani yangu na usafi wa nia, Mwenyezi Mungu akanikasirikia. Kwa hiyo anapigana muumini kwa moyo mmoja, hawi na woga, anapigana kwa kujiamini. Lakini kafiri yeye anapenda zaidi maisha. Ukimchanganya kidogo, akiingia woga, akifadhaika, basi mambo hayamuii sawa tena. We angalia hata hao makafiri wenye nguvu duniani wana nguvu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kawapa uwezo. Hata wakisema tutapigana na wewe au tutakupiga, Marekani anapita juu zaidi ya futi 3,000 akadondosha vitu vyake chini, hashuki. Akishuka chini hawezi mapigano ya chini, lakini kwa sababu ndo anayo midude ile, akiangusha moja Kwerekwe, moja sijui Mji Mkongwe, keshamaliza Zanzibar yenyewe nzima. Unaona? Kwa sababu yeye kule kuishi duniani ndiko anakokupenda zaidi, hataki hata aondoke na jeraha. Kwa hiyo anatafuta njia ya kwamba akupige, wala wewe hujamuona, hujamshambulia. Hapa vita vya zamani ni vya kukabiliana ana kwa ana, huyo ana upanga na huyo ana upanga, huyo ana kikosi cha warembeaji mishare na huyo ana kikosi cha warembeaji mishare, wanashindana kwa fani. Kwa hiyo Allah akaambia hawa ni rahisi nyinyi kuwashinda, nitaweka woga kwenye nyoyo zao, na nyinyi tumieni hiyo fursa, mtawapiga kirahisi. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, yani sanakdhifu fi qulubihim alkhawfa walfaza, nitaweka nyoyoni mwao hofu na mfadhaiko, na utawapata woga na mfadhaiko bima ashraku billahi, kwa tabia yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi sultana, wanamshirikisha na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajayateremshia hoja. Kama mtu kusema Mungu wake sanamu la Lata, Mungu wake ni sanamu la Uzza, halafu akathubutu kupigana vita na mtume wa Mwenyezi Mungu kumlinda Mungu wake. Mungu huyo wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi, aliwapa lini watu amri, ruhusa au ridhaa yake kwamba basi madamu mshapenda wenyewe muabudieni tu huyo, sina tatizo na mimi nitakubaliana na nyinyi. Wanayoyafanya, wanayoyasimamia hayana hoja yoyote wala dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala karidhika nayo. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya tabia yao ya shirki, Allah ndo aliyeziumba nyoyo, anajua kitu gani kinazituliza nyoyo. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, walioamini na halafu nyoyo zao wakazituliza kwa kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Na eleweni kwamba nyoyo hupata utulivu kwa kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa na imani hawaathiriki na woga, hawapatwi na woga, kama ambavyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, nusirtu minar ru'bi masirata shahrin, mimi nimenusuriwa, nimehifadhiwa na woga. Uliko woga na nilipo mimi ni masafa ya kutembea mwendo wa mwezi mzima.
Yani umepandia mnyama anayekimbia sana kama farasi, ukimbie bila ya kusimama wala kupumzika pahala. Mwezi mmoja ndo ulikooga na alipo yeye. Ndio maana alikuwa haoni tabu yeye wala haoni vibaya kumwandikia barua ya kumuonya mfalme yoyote hapa duniani na kumlingania katika Uislamu. Yeye hakuwa mwoga. Tunamsifu sana tu katika maulidi. Wakana la yahabul muluka wa yaghdabu lillahi wa yarda liridahu. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu hawaogopi wafalme na dola zao kubwa. Alikuwa yeye mtume anakasirika kwenye jambo lolote linalomkasirisha Mwenyezi Mungu, hata kama anayelifanya ni mfalme wa dunia, na anaridhika na jambo ikiwa jambo hilo liko katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa imani yake na jinsi alivyokuwa thabit, mwingi wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hakuwa yeye na nyenzo ya kupatia woga. Lakini hawa wanayo nyenzo ya kupatia woga, ni shirki waliokuwa nayo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo ambayo hakuyatolea hoja. Wakati mwingine hata mtu ambaye ana mamlaka tena tajiri sana haamini hata nyumbani kwake mpaka aseme jamani, nileteni walinzi, JKU siwataki, nipeni KM, au pia sitaki, nataka jeshi la wananchi. Yani yeye anahangaika tu, uoga alionao, haamini hata kutembea mwenyewe peke yake. Kuna mtawala mmoja wa Afrika Magharibi, kama sikosei, alikuwa ni Kwame Nkrumah.